Waandishi wa habari na wajumbe wenzangu wa huduma za afya ya msingi wilaya, leo tumekuwa na kikao. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye kampeni ya polio awamu ya tatu, ambapo tunatarajia kwenye wilaya yetu kuchanja watoto wapatao 228,372. Zoezi hili linafanyika kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5. Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa wilaya ya Ilala wote wenye watoto wenye umri chini ya miaka 5 wajitokeze kwenye vituo vyetu kwanza vya kutoa huduma, lakini wataalamu wetu pia watakuwa wakipita kwenye baadhi ya maeneo kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 4, nyumba kwa nyumba. Sasa kama tarehe hizo nitakuwa menani mganga mkuu taziweka vizuri, lakini zoezi hili linaanza kwa maana awamu ya pili tulifanya zoezi hili kwa mafanikio makubwa sana. Mmeona hapa wataalamu wetu, na mimi niwapongeze sana wataalamu wetu wa afya kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Katika chanjo nyingi ambazo tumeendelea kufanya, kwa kweli mmetutoa kimasomaso. Mmeifanya kazi hii kwa weledi, kwa kujitoa, wakati mwingine hata bila kuwalipa, lakini mmeifanya mkitambua kwamba mnawahudumia Watanzania wenzenu. Endeleeni na moyo huo, na sisi muamini kwamba viongozi wenu tuko pamoja na nyinyi katika kila namna na katika kila hali, tutaendelea kuwasapoti. Kazi hii mnayoifanya ni kazi nzuri, ni kazi ya kuhakikisha kwamba tunalinda na kutunza afya za watoto wetu. Ndugu wananchi, ugonjwa wa polio ni hatari kwa watoto, kwa maisha ya watoto. Tusifanye kwa namna yoyote ile kukwepa. Mtoto yeyote mwenye miaka chini ya 5 tuhakikishe anapata chanjo hii. Ni matone tu. Kusijitokeze sasa na watu wakaanza kupotosha wengine. Unajua katika kipindi cha utandawazi kama sasa hivi, kuna wengine utasikia wanasema mbona tumechanjwa juzi tu, kwa nini tena? Tunafanya mambo haya kuhakikisha kwamba tunawakinga watoto wetu na maradhi haya ambayo huwa ni hatari. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha viongozi wenzangu, wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe, watendaji wa kata na mitaa, lakini waheshimiwa madiwani na viongozi wengine wote wa vyama vya siasa, tuhakikishe tunawahamasisha na kuwaomba mama zetu, lakini sio mama zetu tu, hata sisi wa baba, maana malezi ni yetu sote. Wakati tunazindua ile chanjo ya awamu ya pili, nilishuhudia wa baba wameleta watoto kuja kuchanjwa, na mimi kwa kweli nilisema hawa baba wanajali sana, tuwape kipaumbele angalau watoto wao wachanjwe mapema ili wakatekeleze majukumu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote bila kujali kama ni baba ndio umebaki na watoto au mama pengine ameacha, tugawane haya majukumu. Watoto ni wetu sote, tuhakikishe kwamba tunawakinga na ugonjwa hatari wa polio kwa kuwapatia chanjo. Nawashukuru sana, nikiamini kwamba tutaitikia ili tuhakikishe malengo ya watoto 228,372 tunayafikia kama ambavyo Tumekusudia. Mimi kwa wataalamu.
Ndio. Labda kwa niaba ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, napenda tu tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maelezo yake aliyoyatoa hapa. Hotuba yake imekuwa ni nzuri na kwa kweli inatuhamasisha kuweza kuona umuhimu wa chanjo hii ambayo ni muhimu kwa ajili ya watoto wetu, na kama alivyosema kwa idadi ya watoto ambao amewataja tunatarajia kuwachanja, tuombe tu tutoe wito kwa wananchi wajitokeze ili tuweze kuwapatia watoto wetu chanjo hii ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya afya zao. Na kama alivyosema ni kwamba tunapowapatia chanjo hii watoto tunajenga taifa ambalo litakuwa na afya bora, kwa sababu watoto hawa ndio taifa linalofuata. Napenda kusema ni taifa la kesho, lakini taifa linalofuata baada ya sisi. Watakavyokuwa wakiwa na afya njema ndio watakavyoweza kumudu majukumu yatakayokuwa mbele yao. Kwa hiyo chanjo hii ya polio inayoanza kesho katika mkoa wa Dar es Salaam, matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba tunaifanya kwa ukamilifu wake na kwa ufanisi mkubwa. Sisi ni kawaida yetu Dar es Salaam siku zote tunapokuwa tunafanya jambo letu tunahakikisha linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kutoka katika pande zote za halmashauri yetu ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, ili tuweze kufanikisha zoezi la kampeni ya chanjo ya polio kwa watoto walioko na umri chini ya miaka 5.
Kwa jina naitwa Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tuko kwenye zoezi la kampeni la awamu ya tatu na tunategemea kufikia watoto 228,000, na zoezi letu litakwenda kwa siku 4. Tutaanza tarehe 1 mpaka tarehe 4, maana yake ni Alhamisi ya kuanzia kesho, na tutamaliza zoezi Jumapili. Kwa hiyo tunawaomba wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunategemea kufanya zoezi hili kupitia vituo vya kutolea huduma, lakini zoezi kubwa litafanyika nyumba kwa nyumba. Tutapita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunaomba watupokee na watupe ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba watoto wote walio chini ya miaka 5 wanapata chanjo ya polio ya matone kulingana na maelekezo ambayo tumepewa. Hivyo tunaomba kuwakumbusha wananchi wote wenye watoto chini ya miaka 5 kujitokeza. Kinga ni bora kuliko tiba.
Padre Steven Siwa, ninafanya kazi kanisa Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Niko hapa kwenye kikao maalum kilichoitishwa na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala kwa ajili ya uzinduzi wa chanjo ya polio awamu ya tatu. Tuko hapa na mimi kama kiongozi wa dini niambie jamii kwamba polio sio uchawi. Polio sio uchawi. Chanjo zipo, tiba zipo. Serikali yetu kupitia taasisi ya afya inafanya bidii, na ndio maana tuko mahali hapa. Tuondoe dhana kwamba ugonjwa wa kupooza polio ni uchawi, tukadanganyika huko na mambo yasiyo rasmi sana, tukaacha mambo haya ambayo ni mipango madhubuti kwa serikali yetu kuonyesha mapendo ya dhati juu ya afya za watoto wetu. Tujitokeze. Kampeni hii inaanza kesho, na tumesikia na tumeambiwa na viongozi kama ni ya siku 4. Tutumie fursa hii ya siku 4 kuchangamkia afya za watoto wetu. Asanteni sana. Mungu awabariki.